Yes, ni matumaini yangu buheri afya, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Karibu, tuko na mwamba kweli kweli, Gift Macha, tunakwenda kuzungumza kimichezo michezo zaidi. Mengi yamezungumzwa baada ya watani wa jadi kukipiga katika dimba la Benjamin William Mkapa na matokeo yakawa 5-1, Young Africans wakiwa wageni wa huo mchezo wakawabamiza watani zao ambao ndio wenyeji wa huo mchezo, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Uchambuzi kadha wa kadha tuliufanya hapa kupitia wachambuzi mbalimbali, na hii ni Data Sports. Leo hii tuliulizwa maswali mengi sana, na miongoni mwa mashabiki ambao nawakumbuka majina yao anaitwa Ansi Hamisi, alisema tutafutie Gift Macha, ukimpata muulize swali moja tu. Macha, baada ya kutazama ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu, kati ya viungo hawa wawili, kiungo wa Young Africans Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki, nani kwake anampa kipaumbele? Nilifanya jitihada kubwa sana za kumtafuta Gift Macha Data Sports, hatukuwahi kupiga naye story kabisa, lakini hatimaye leo tumempata Gift Macha na tumepata ushirikiano kutoka kwake na maswala ya majibu yatapatikana. Gift, uko vizuri?
Kwa vizuri, sijui wewe.
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Habari za hapa na pale mzee?
Ya, tumepumzika angalau kiasi baada ya dabi, maana ilikuwa ni wiki busy sana.
Ndio.
Inapokuwa dabi ni jambo la nchi, ni jambo kubwa. Kwa hiyo na sisi tunakuwa na heka heka nyingi. Kwa hiyo baada ya dabi angalau tunaweza tukasema tunapumua.
Ndio. Gift, baada ya mtanange wa watani wa jadi kupigwa, mengi yalizungumzwa. Watu wamefanya chambuzi nyingi, siku kadhaa sasa zimekatika. Nani alizidiwa wapi, nani alikuwa bora wapi, nani alikuwa hapa. Lakini watazamaji wetu wa Data Sports, mara nyingi sisi tunachambua, tuna wachambuzi wa soka. Sisi bwana, mara nyingi tunaweka uchambuzi wa soka. Wako wadau walikutaja sana takriban mara mbili hivi. Tafuta Gift Macha atuambie, kati ya Pacome Zouzoua pamoja na Chama, nani kwake bora? Na kwa nini awe bora kwa upande wake? Nikasema tusubiri dabi ipite. Baada ya dabi kupita tukakutafuta, tunashukuru Mungu umetupa ushirikiano. Huenda wakawa ni wachezaji wawili wenye aina tofauti ya uchezaji, lakini kwako nani unakwenda naye kwenye behewa lako?
Na nadhani ni mapema sana kuwafananisha kwa sababu unamzungumza Chama ni mchezaji ambaye ameweka alama kubwa sana kwenye ligi yetu. Kwa kipindi cha miaka mitatu minne Chama alikuwa ndo kipimo cha ubora. Ukitaka kumfananisha mchezaji bora kwenye ligi yetu unamfananisha na Chama.
Ndio.
Amefanya makubwa, alikuwa ndo master wa kutoa pasi za magoli, master wa kutengeneza nafasi za magoli, alikuwa anafunga. So far ile ladha ya mpira mzuri ulikuwa unafananishwa na ule ambao unatoka kwenye miguu ya Chama.
Ndio.
So ukiangalia kwa mchezaji ambaye amekuja msimu huu moja kwa moja useme unaenda kuwafananisha, haupati ile fair comparison, huwezi kuwa na ulingani ambao una usawa. Lakini ukisema kwa fomu ya msimu huu, Pacome amekuwa na fomu nzuri kuliko Chama. Chama wa msimu uliopita okay, alikuwa vizuri. Chama wa msimu huu unaweza kuona bado hajaweza kuupata ule ubora ambao watu wengi labda wamekuwa wakiutazamia. Hasa watu wakija hapa kwenye dabi wanaona kwenye dabi Chama hakuweza kucheza vizuri, lakini ni mwendelezo wa dabi nyingi ambazo Chama hajawahi kucheza kwenye ubora mkubwa sana. Wengi watakumbuka dabi ambayo Simba alishinda 4-1. Chama alikuwa moto sana kwenye dabi ile. Lakini baada ya pale dabi nyingi Chama amekuwa si mchezaji ambaye anaweza akakupa kitu kikubwa sana, pengine labda kutokana na aina ya uchezaji wa Yanga. Lakini kwa maana ya akili ya mpira, Chama ana akili kubwa ya mpira, kitu ambacho unaweza ukasema kwa Pacome anacho ambacho anaweza akawa anamzidi Chama, pamoja na udambu udambu, ana kasi kubwa na maamuzi ya haraka. Lakini kwa Chama kidogo msimu huu umeona, nadhani tukisema tuna analyze mechi moja moja, labda utasema mechi ya Power Dynamos ambao walicheza kule Zambia, Chama alikuwa kwenye kiwango bora sana. Lakini mechi nyingi bado sio yule Chama ambaye tunaweza tukasema kwa 100% tumemuona kama ambavyo tumemzoea. Kwa hiyo so far sidhani kama ni comparison sawa, lakini kwa form Pacome amekuja na mguu mzuri kwenye ligi.
Ndio. Pacome amekuja na mguu mzuri kwenye ligi, ni maneno ya Gift Macha. Macha, mimi nataka nifahamu, kila mchezaji umesema akija hapa akionyesha ubora analinganishwa na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Hata Pacome naye analinganishwa na huyo huyo Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Umezungumza hapo kwa msimu huu, ukiangalia kwa hizi mechi ambazo zimechezwa, huenda Pacome akawa bora zaidi ya Chama.
Mimi nataka kufahamu kwa nini Chama tunamuona kama amedrop kidogo hivi. Ni kwa sababu ya Simba labda haifanyi vizuri sana, ijapokuwa wameshinda mechi zao zote za ligi kuu ya soka Tanzania bara kasoro ya Yanga, au ni kutokana na kutumika kwake kwa muda mrefu, ama Watanzania tumemzoea Chama?
Yanaweza yakawa mawili ni majibu. La kwanza nadhani performance ya timu kwa ujumla.
Ndio,
Ukiangalia Yanga imekuwa na performance nzuri sana, na performance ambayo amekuwa nayo Yanga pia kuna namna inaweza ikafanya ukaona ubora wa wachezaji wengi kwa pamoja, tofauti na Simba. Simba ilikuwa vizuri kwenye mbinu, inaweza kushinda, lakini ilikuwa haichezi mpira mzuri. Ni malalamiko ya muda mrefu kwamba Robertinho ana mpira ambao sio ule wa Simba. Simba inapenda kucheza, inapenda kumiliki mpira, lakini ukiangalia kwenye mechi, mfano mechi hizi mbili, mechi ya EF alalamika uchovu, lakini ulikuwa unaona Simba haiwezi kupiga pasi 10, haiwezi kupiga pasi 5, 6, 7. Si aina ya mpira wa Simba. So kwenye aina ya mpira huu ni ngumu kuona ubora wa baadhi ya wachezaji.
ndio,
Lakini pili, mara nyingi kwenye ligi tulikuwa tukimpima Chama na Chama. Yaani ukitaka kusema Chama ameshuka unamfananisha na Chama labda wa mwaka jana au na Chama wa mwaka juzi.
ndio,
Lakini kulikuwa hakuna mchezaji ambaye moja kwa moja unaweza ukafananisha na Chama. Labda tuseme Chama sio bora msimu huu kama fulani. Kulikuwa hakuna hicho kitu. Watu walijaribu kuweka comparison na Stephane Aziz Ki msimu uliopita, Chama akaonekana bado yuko juu ya, lakini msimu huu amekuja kiungo mwenye aina ya tuvitu vitu ambavyo alikuwa akifanya Chama, Pacome Zouzoua.
ni bora, yes, ndio,
Kwa hiyo ndo maana umeona sasa hivi hata ule mlinganisho unahamishwa mwaka jana kutoka kwa Stephane Aziz Ki, mwaka huu umeenda kwa Pacome, kwa sababu ilikuwa ni unamfananisha Chama na Chama, lakini sasa amepatikana mtu ambaye tunaweza tukamlinganisha naye. Ni kama wakati ambao Chama anakuja, kulikuwa kuna utawala wa Haruna Niyonzima, alikuwa anaonekana ndio kiungo fundi, kulikuwa kuna Sure Boy.
yes,
So tulikuwa tunaanza kumfananisha Chama na Niyonzima. Chama akawa anakupa kile ambacho alikuwa anakupa Niyonzima, lakini kwake kawa anakiongeza kwenye namba kwamba atakupa na assist, atakupa na magoli, kitu ambacho Niyonzima mara nyingi labda alikuwa hatoi.
ndio,
So kwa Chama kwa msimu huu tunapata kuona hiyo tunasema ni kama debate, kwa sababu amekuja mtu ambaye anaonyesha vitu ambavyo kama alikuwa anafanya Chama, lakini naye anaenda kwenye namba kama Chama. Kwa hiyo pengine nadhani hilo limechangia. La kumzoea pia, ukishakuwa na kitu kizuri kwa muda mrefu, naye unaweza ukawa unaenda unakizoea, lakini bado naamini Chama anaweza kufanya bora zaidi ya hivi ambavyo alikuwa akifanya, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, performance ya timu kwa namna moja ama nyingine yawezekana imechangia tusione 100% ya Chama.
yes,
Ukiangalia mara nyingi Robertinho alikuwa akimtumia Chama pembeni, lakini tuliuona ubora zaidi wa Chama akicheza nyuma ya striker.
ndio.
Lakini msimu huu umeona mara nyingi amekuwa akipelekwa kucheza pembeni, sehemu ambayo unaona kwa umri wake, kwa kasi yake haikupi sana kama ambavyo angefanya akiwa nyuma ya striker, angefanya akiwa karibu zaidi ya goli.
Kwa hii sasa Chama na Pacome, kwa kutamatisha maelezo yako ya awali ya kwamba msimu huu Pacome ni bora sana, lakini misimu yote ya nyuma Chama alikuwa bora zaidi. Pacome ndio kwanza ameingia msimu huu, lakini huu msimu ambao umeingia kwa hizi mechi ambazo amecheza anaonekana yeye kuwa bora na kuwa na vitu vingi sana. Kwa upande wako sasa, conclusion yako, Chama na Pacome, nani bora, nani unakwenda naye hapo? Nataka tufikie tamati kwa Chama na Pacome Zouzoua.
Ni kwanza ndo kwanza mechi 9 zimechezwa. Bado msimu ni mrefu. Nadhani tusubiri msimu uishe kwa sababu tunaweza kujaji vizuri performance ya mchezaji baada ya msimu kuisha, kwa sababu hapo kuna form na kuna class. Class ya Chama inajulikana.
Yes, yes.
Chama ni mchezaji wa daraja la juu. Class ya Pacome bado ndo tunaitazama. Tunasikia huko alikotoka, tumeona kidogo lakini ile class ya Pacome tunaweza kumweka kwenye daraja gani kuona namna ambavyo watakwenda na kasi mpaka msimu utakwisha.
MVP you know.
Tutamuona kwenye mechi za kimataifa, tutamuona kwenye mechi za ligi, tutakuja baada ya msimu kuja kusema kwamba labda Pacome ni bora kuliko Chama. Lakini kwa sasa hivi bado ukisema kwenye rating za ligi bado ni mapema sana kuanza kusema uchague kati ya Pacome na Chama. Tusubiri msimu uende, tuone hichi anachokifanya Pacome atakifanya mpaka lini, tuone Chama alivyoanza taratibu atamaliza msimu akiwa kwenye kasi gani pia.
Ndio.
Yes, tusubiri kuona msimu utakapofika tamati ndipo majibu mazuri yatapatikana. Bado mapema sana, timu hazijamaliza hata raundi ya kwanza, kwa hiyo kuwafananisha ni kama vile haki haifanyiki kwa hawa wawili. Tusubiri, ndiyo maneno ya Gift Macha, na mimi nasubiri kuona. Lakini kwa msimu huu Macha anakuambia Pacome ameanza na mguu mzuri sana kuliko Clatous Chota Chama. Huenda tumemzoea kwenye macho yetu, ama performance ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inafanya pia naye Chama asionekane vizuri kama tulivyomzoea. Mimi naitwa Nicholas John, niko na Gift Macha, lakini nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na kampuni bora ya mabati. Hapa nazungumza Mabati Bora TZ, ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote kwa migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Wasiliana nao iweze kupata mabati mazuri na mabati imara kweli kweli.